Hapa nyumbani Homeboy kuna udada anaitwa Chioma na huyu ni mumewe anaitwa Damian. Amebahatika kupata watoto wawili, mmoja anaitwa Zara na mwingine anaitwa Rose. Ni watoto tukutu kishenzi. Sasa hapa asubuhi wanapata kifungulia kinywa, ila hata maombi hajaisha, Zara kashaanza kula. Yaani ni wakorofi hatari. Alafu pia wanafanya ukorofi makusudi. Damian anasema kuwa kesho ndugu yake anakuja. Huyu ndugu yake Damian anaitwa Alfred. Anakuja kwa lengo la kupata kazi ya kuweza kuact, sababu yeye ni msanii wa movie. Sasa asubuhi mapema Homeboy Alfred ametinga na mabegi yake na ameweza kukaribishwa na kaka yake. Huyu kaka yake anaanza kumkaribisha, akaanza kumuita, "Oh Mr. Actors, naendeleaje mishemishe za kuact?" "Ah, napataga tu simu mbili mpaka tatu basi." "Ah, usijali, hapo umekuja kwa kaka yako. Utapata tu kazi. Mimi nakuaminia ndugu yangu ni handsome boy, lazima upate kazi." Mara anakuja Chioma. Alfred anamuita kuwa ni mke wao kwa sababu ameshazoea kumuita hivyo, na imepita takriban miaka 2 toka waweze kuonana, na kwa sababu ni mke wa kaka yake ndio maana anaweza kumuita hivyo. Mara wanakuja watoto wake. "Oh, Uncle Alfred, umeniahidi chocolate yangu iko wapi?" "Ah, usijali, mara ijayo nikija nitakuletea kibao." Rose akadapia. "Uncle Alfred, kwa ninavyokuona kama umekuja kuhamia hivi." "Ah, wewe ni mtoto bado, mbona unauliza maswali yako? Mimi ni mtoto kwako, ila na miaka 9 na ninachozungumza ni cha kweli na nataka information kamili. Unakaa mpaka lini hapa?" Akaona ni mtoto, wacha mpuzie. Baba yao akawabeba akaenda nao chumbani. Asubuhi tena Homeboy, kuna huyo mdada wa kazi anaitwa Sonia. Anataka likizo kidogo, maana mama yake ni mgonjwa, kabidi waweze kumpa, maana mzazi ni bora kuliko kazi. Wakati wa madekodeko sasa, Zara anakula ovyo ovyo sana, ikabidi mama yake amuulize, akasema nimeshiba. Akaita Sonia, akaja akamchukiwa. Rose akaanza kumuuliza Uncle Alfred, kati yake yeye na Zara nani anampenda zaidi? "Ah, mimi nakupendeni nyote, chagua mmoja tu." Basi huyo mmoja. Mmoja yupi sasa? Huyo yupi? Ikawa anajibu majibu ya ovyo, kama anavyokuanza kumuuliza nendo anamjibu hivyo hivyo. Ila Rose akamwambia nitaku. Mida night hivi Chioma akamwomba mumewe wa Alfred aweze kuwalea watoto na kuweza kuwashughulikia wakati dada kazi hayupo kwa muda wa wiki tu. Akirudi dada kazi ataendelea kazi zake kama kawaida. Damian akakubali. Baadaye hivi akamvuta Alfred akamwambia kuwa yeye anaondoka anaenda kikazi kama wiki hivi, na dada kazi ndani ya wiki hiyo atakuwa hayupo. Inabidi yeye aweze kuwashughulikia watoto mpaka yeye ataporudi atamtafutia kazi na dada kazi atakuwa kasharudi tayari. Alfred akakubali, mazali ni wiki tu itakuwa haina shida. Siku ya pili Homeboy asubuhi anakuja Chioma, anamwambia kuwa mume wangu ameshakwambia kuhusu kulea watoto. "Ndiyo, ameniambia na nina furaha kukusaidia, ila vipi kuhusu tabia ya watoto?" "Ah, kuhusu Zara yeye ni mtoto mzuri, ila Rose ni mtukutu kidogo, si unamjua, lakini na imani kama utamfahamisha anaweza kukuelewa na ukienda naye sawa, maana yule ni mtoto tu." Alfred akakubali. Wakati Chioma anaondoka, Rose akajitokeza. Kumbe alikuwa amejificha bwana, na anasikia kila kitu. Akamfuata mjomba wake. "Kwa hiyo wewe ndio mdada wetu wa kazi mpya?" "Ah, hamna, mimi ni mjomba wako tu." Alfred akamjibu. "Lakini mimi nimemsikia baba akisema kuwa wewe ndio mdada kazi mpya." "Nimekwambia hivi, mimi ni mjomba wako, pia ni handsome boy, pia ni tozi, pia napendwa na madeni. Usisahau jambo moja, pia sasa hivi wewe ni mdada wa kazi. Lakini nishakwambia mimi siye. Kwa hiyo wewe ushawahi kufanya vituko mpaka ukakereka wewe?" "Ah, mimi bado sijawahi." Alfred akamjibu. "Sasa kama bado basi jitayarishe, maana mchezo unaoanza ni mkubwa sana. Kwa hiyo kama hujawahi kununa basi utanuna." Sasa hapo Rose anammaanishia kuwa mjomba wake atamkera mpaka akome. Ila kabla yote kuweza kuendelea na hii movie, naomba support yako kwa kuweza kusubscribe katika channel yangu, bonyeza alama nyekundu hapo ambayo inaandikwa neno subscribe. Ukishaibonyeza, bonyeza na alama kengele, itakuwa umenisupport sana. Asante sana, tuendelee. Sasa asubuhi morning hivi kuna huyu mwalimu anaitwa Esi amekuja kumsomesha Rose, ila Rose inaonekana kanuna. Sasa Esi akamwambia, "Mbona mtoto mzuri unaonekana hivyo? Vipi ushajiandaa na kusoma? Lakini leo ni holiday, sio siku ya kusoma. Ndio maana tukaita lesson ya nyumbani, ila nyumbani kucheza na sio kusoma." Esi akaona hapa subiri, akazama kwenye mkoba akatoa pipi akampa. Rose akalainika kidogo, akaenda kusoma. Muda kusoma sasa, Rose akili yake yote ipo kwenye katuni tu. Mara anakuja Zara, "Ujambo Madam Messi," kisha anaenda kwenye TV. Rose ikabidi anyanyuke, "Wewe usibadilishe hiyo TV, iache hiyo hiyo." Madam ikabidi amwite Rose, akaona hapa kazi anayo, kisha akamnyang'anya remote. Yaani hapa lazima alinde kibarua chake, bila hivyo wanakosa kazi. Baadaye hivi Alfred anatoka sokoni, ila anafika tu anataka kutoa salamu, mara Zara anakuja na maji, anamzuia hivi, akamwagiwa maji. Zara yeye alikuwa anaharakia kuangalia katuni. Alfred akawaka kishenzi, watoto ndo kwanza anamuimbia nyimbo.
Alfred akazidi kuwaka. Madam Ese akawa anatetea watoto. Ni watoto tu. Mara anakuja mama yao, wanamwogopa kishenzi, ikabidi watulie tu. Alfred ikabidi aingie ndani, na hiyo ni siku ya kwanza tu, na ana wiki moja nzima. Je, ataweza kuvumilia vituko vya watoto au hawezi kuondoka tu? Tomorrow kesho Alfred anafanya mazoezi ya act. Wakati ana act, mara anakuja Zara, anasema ana njaa, ikabidi atoke Alfred kwa ajili ya kwenda kumtengenezea huyo. Wakati anatoka kwenye meza anakuta Rose na Ese. Rose anamwambia Ese kuwa kuna tatizo kubwa linaweza kuendelea kutokea sasa hivi. Kumbe bwana amepanga mpango wa kumkomoa Alfred. Wakati Alfred anatafuta kitu amwandalie Zara, Zara akaingia kwenye friji akatoa maziwa, alafu akamwaga, yani makusudi anamwaga. Alafu anamwambia Uncle Alfred amemwagika. Alfred alivyokuwa bwana akawasha kishenzi. Akaja Ese akawa anamtetea Zara, ikabidi Alfred aweze kumfukia na Ese, kisha akajichenga tu. Alfred anatoka hivi, Rose anamuomba samahani, kisha anamwambia bado hajachelewa kuondoka, maana hawataki kulelewa na yeye. Akaendelea kukaa ataendelea kujuta. Alfred akamjibu, mimi nina hasira zangu huko, alafu unaniletea mambo yako ya kitoto, hebu endelea na kazi zako. Alfred hajajua kama watoto wanamfanyia kusudi. Alfred baadaye akarudi akamwomba samahani Ese kwa kuweza kumtolea maneno na kuweza kumfukia na yeye, kisha akaomba asafishe yeye. Ese akaweza kukubali. Sasa baadaye night hivi usiku, Alfred anataka watoto walale, ila alikuwa akorofi kinoma, wanampiga na mito. Hapo sasa kuna mawili, ima Alfred aweze kuondoka au aweze kubaki ateseke. Ila alipokuja mama yao wakatulia, ikabidi walale. Ah, samahani sana, najua nakutesa sana. Usijali, ila ukija kama hujamkuta Rose, ujue kama nishamuuza tayari, maana ananifanyia vituko kweli. Ah, mimi mwenyewe natafuta wanunuaji, ukimpata muuze wote, mimi mwenyewe ashanishinda. Alfred akwamba kumbe mama yao pia washawashinda watoto. Ikabidi akusanye miguu ajichenge tu. Asubuhi tena homeboy Alfred anapikia watoto kifungula kinywa. Mara anakuja watoto wanaanza kumsumbua tena. Wanamsumbua mpaka vinaungua. Alfred akaona kumbe hawanijui eh. Subiri na apeleke hivi hivi. Akawapa hivi hivyo vimeungua. Vitoto vikaanza kugoma kula. Mwisho Alfred akavionea huruma, akaona akapikie tena. Baadaye homeboy hivi wakati Alfred katulia, mara mlango unagongwa. Kufungua hivi mara kaja ex wake. Hajauliza kaanza kumkumbatia. Alfred anashangaa tu. Wewe asaye Samboy. Hebu zunguka, zunguka. Oh, nina mwanamume Samboy mimi. Ikabidi amchukue akae naye tu. Maana yake hamuelewi. Huyu bidada anaitwa hivi. Ni ex wa Alfred. Alafu ni macheperi kweli. Na kinamchunguza Alfred kila wakati tu. Wakaja watoto. Salimeni Auntie Evi. Auntie Evi, iko wapi kipande cha nguo yako? Mbona ni fupi hivyo? Rose akadapia. Ndiyo ni fupi, maana hata nikivaa mimi hainifai, itakuwa fupi hivyo hivyo. Alfred ikabidi afukuze tu. Evi vikaanza shobo, ila Alfred alikuwa havutui nacho. Mara kikala chokoleti za watoto, mara kinafanya hivi, lakini Alfred bado hakivutiwi nacho na shobo zake. Sasa wakati watoto wanapanda juu, wakasema, anti sijampenda, wacha tumtie adabu. Wakaenda wakaiba kiatu cha Evi kimoja. Basi wakati Evi anataka kuondoka sasa, Alfred anakitafuta kiatu mpaka kachoka yani, katafuta nyumba nzima. Una uhakika umekuja na viatu hapa? Sasa unadhani nimekuja na kiatu kimoja tu au? Ikabidi Alfred amletee ndara zake avae. Ikabidi aondoke na ndara bwana. Baadaye hivi usiku night ashamaliza kuwalaza watoto, anaangalia hivi anakiona kiatu. Akaona hawa watoto wataniua kweli bwana siku moja. Asubuhi morning hivi supermarket akaanza kuuliza maswali kuhusu madamu wao ambaye anaitwa Madam Ese. Rose akasema hataki maswali. Alfred yeye akajua wapata wapi hawa watoto. Sasa wakati anataka kulipa vitu hivi, vitoto vikaanza. Uncle Alfred, nataka ununulie na hichi. Please. Please. Ah, Alfred akaona hana jinsi bwana. Akaanza kuwanunulia. Kuwanunulia kile wakataka na chingine. Akaona watoto wataniua bwana. Kabila achukua aondoke na hivyo hivyo. Sasa homeboy Alfred akawa anakula chokoleti. Tamu. Nataka nikugeie? Ndiyo anko, ndiyo anko, tugeie. Basi naambieni mwalimu wenu anapenda nini. Sasa wakisema huwa anaambia, haya fungua mdomo fanya, wanafanya. Kisha anapakaza mdomoni, alafu anaambia ramba, wanaramba. Alafu anaambia sema asante, asante, haya kaa, wanakaa. Ikabidi watoe mkanda mzima kuhusiana na Madamu Ese. Ila akaa hawapi, anaarabisha tu. Maana akiwapa watajua ladha ya hiyo chokoleti. Na alikuwa anasifia tamu. Sasa wakila akijua kama sio tamu kama anavyosifiwa, watakuwa hataacha kutoa data. Baadaye kidogo hivyo homeboy Rose kaenda kuchukua juisi. Ikawa anagawana na Zara. Yeye akajijazia kikombe tu, ila Zara akamtilia kidunchu tu ilobakia kwenye chupa.
Anko, Rose hataki tugawane juisi sawa sawa. We Rose, hebu acha uchoyo. Hebu gawaneni juisi sawa sawa na mwenzio. Rose alichokifanya akatoka akaenda kuchukua vitabu. Akaiweka juisi ya Zara juu ya kitabu. Kisha akamwambia tayari iko sawa sawa. Sema tu glasi yako ni refu sana. Zara akamsemea tena. Rose alichokifanya akainywa juisi yote yani. Ikawa hapo ndo suluhisho iliyobakia. Baadaye sasa homeboy Ese akaja kama kawaida kumsomesha Rose. Akakutana na surprise ya keki. Sasa umejuaje kama leo birthday yangu? Ah, nimeotea tu. So najua mimi nina akili sana. Watoto wakaruka. Muongo huyo anko, tumekwambia sisi. Anko ache uongo, tumekwambia sisi kama leo ni birthday yake. Sasa baadaye muda wa keki hivi, keki haijakatwa, watoto washaanza kupeleka mikono. Yaani ni wakorofi kishenzi, wanafanya ukorofi tu. Keki ikakatwa vizuri. Sasa ilobakia ikapelekwa jikoni. Zara akaenda huko huko jikoni, akaanza kujisevia. Yaani alikula keki yote kisha akatoka. Alfred anakwenda jikoni hivi, anakuta keki imeliwa yote. Anatoka hivi, Zara tumbo linamuuma. Akaulizwa nini tatizo? Tumbo linaniuma, nimekula keki yote. Nilijua tu mitoto mirondo iliyokula keki. Ikabidi amchukue tu amlaze kwenye kochi. Mara na Rose kaanguka kwenye ngazi. Akaenda kuuliza, anasema naogopa, nimejifunika mashuka ndo ambalo limeniangusha. Ikabidi ambebe na yule amwekee kwenye kochi na yeye, kila mmoja anaugulia kivyake vyake. Akaja mama yao, ikabidi washtaki, wakawabeba wakapenda kwa alaza. Asubuhi sasa morning kwenye hiyo mjengo, mama yao ndo akawa anapikia kifungua kinywa. Anakuja watoto wanafurahi tu, maana amechoka kula chakula kibaya cha mjomba wao. Mama yao ikabidi afukuze jikoni, maana atamfanya ukorofi, baadaye chakula kitaharibika tena. Baadaye kidogo hivyo mboi anaingia Ese, anamsalimia Chioma kisha anaenda jikoni. Huko jikoni yupo Alfred, alikuwa anaandalia chakula cha mchana watoto. Kabila muombe Ese. Ese akakubali atapikia. Baadaye hivi chakula kipo mezani. Alfred anasifu tu chakula ni kizuri sana. Waliposhiba sasa, Alfred akaanza kuact. Ila kila alivyoact ni vibaya. Ikabidi act kitu kitoto. Wakamkubali hapo, maana walikuwa ni watoto, lazima amkubali act kitu kitoto. Wakapiga makofi pale. Sasa siku ya pili vya asubuhi, Alfred kalala kwenye kochi. Wakaja watoto, wakaanza kumpaka makeup, kisha akaondoka. Nje huku Ese anaingia na hivi naye akaa anaingia. Ese akisimama na hivi anasimama, akienda na hivi naye anaenda, akigonga mlango na yeye pia anagonga mlango, wakawa wanabishana tu. Sasa kata anatoka Alfred, Ese kamuona akacheka, kisha akaingia ndani, ila Evi kumuona ikabidi ampige picha amuoneshe. Waliwaka hapo ndani, ila Ese akatetea tu kwa hawa ni watoto. Ikabidi Alfred aende akanawe tu uso, ila hivi yeye alikuwa anataka hawa watoto wapigwe, na pia alikuwa anataka yeye awapige, ila watoto wakasimama kifua mbele, kwa sababu anaye mtetezi wao ambaye anaitwa Ese. Hapigwi mtu hapa. Wakati Alfred yuko jikoni, Ese akamfuata, akaanza kumuuliza kuhusu Evi. Alfred akamjibu, tumeachana miaka 2 nyuma, ila sijui kwa nini sasa hivi amerudi. Unajua kwa sio vizuri kuja hapa nyumbani na vigogo vyake vifupi huwa hawafundishi watoto maadili mazuri. Alfred akasema, naelewa na nimeliona hilo, hadi watoto wanamuita anti vifupi. Wakaanza kucheka tu pale. Evi akaja sasa, mwalimu, darasa limehamia jikoni au? Ikabidi Ese atoke na Alfred naye akatoka, akamwacha Evi peke yake jikoni. Tomorrow morning sasa jamaa akaanza kutupa nanga, anataka aweke kambi kwa Ese, ila Ese akachomoa. Akaja Rose akasema sasa hivi ni muda wa kusoma, tamtongoza mwalimu wangu baadaye. Kwanza akashakwambia hakutaki, usimng'ang'anie mwalimu wangu, mtu mwenyewe na mademu kibao. Ikabidi amharibie mjomba wake. Baadaye Alfred anampigia Ese simu, akaanza kutupa tena nanga, na kila kitupa haifiki chini, inakataliwa bwana. Ese anachomoa tu. Asubuhi tena homeboy Ese akaja kumsomesha Rose. Alfred naye akakaa pale pale, akaanza kumsifia tu Ese miwani mizuri, ila Rose anajifanya kama kashamaliza swali ili mwalimu wake awe comfortable na yeye, aachane na Alfred. Alafu Rose anamtupia jicho Alfred kwa hapa mjomba bwana, utoboe kitu hapa. Sasa mlango ukagongwa, kwenda hivi ni Evi, kabidi amzuie kuingia ndani. Akamwambia humu ndani huruhusiwi, kwanza unavaa viguo vifupi, havina maadili mbele ya watoto. Lakini hivi akawa mgumu kuelewa, kabidi mwamba mchane tu Evi, huwa hamtaki asepe tu. Evi akawa mbugo kishenzi. Kwa hiyo unaona kukusifia handsome ndo ukajiona handsome kweli au una lolote lile? Sasa nataka kukustiri tu, hebu niangalie wewe, wewe hakuwa na mimi wewe. Baada ya maneno mengi bwana, ikabidi ajichenge tu, maana hana chake kilichobakia hapa. Alfred akaingia ndani, akataka kukaa tena karibu na Ese, ila Rose akasema unanidisturb mwalimu wangu, bora uende chumbani, sisomi vizuri mie. Ese ikabidi amwambie tu Alfred aende nyumbani. Ah, Tutaonana usiku bwana Rose. Alfred ikabidi asepe tu. Baadaye night anakuja Zara, anamwambia Rose ana njaa, ikabidi waende jikoni. Rose akaweka kistuli, akamwambia Zara apande. Akapanda, ila Zara alianguka na kuumia. Akaja Alfred na mama yake, wakamchukua Zara. Baadaye Rose akawashiwa moto kishenzi na mama yake. Rose akanuna. Asubuhi akakusanya mabegi yake, anataka aondoke kwao. Anatoka anakutana na Alfred. Alfred akamtakia tu safari njema, mimi natoka na sirudi tena, na njoo ufunge mlango wenu, maana mimi siufungi. Akatoka nje. Alfred baadaye anatoka nje, anamkuta Rose yupo. Sasa somo somo unaondoka wewe, mbona bado upo? Tatizo mjomba, sina nauli, ila ningekuwa nayo ningekuwa nishaondoka tayari. Ah, nauli tu, shika hii hapa, mjomba wako nakupenda sana, shika nenda zako. Na geti pia mjomba siwezi kulifungua. Usijali, mjomba wako nakupenda sana, subiri nikakufungulia geti. Ikabidi Rose aseme, tatizo mama jana kanifokea sana. Alfred ikabidi aende. Najua ndo sababu iliyokufanya uondoke, ila wewe ni mtoto mtukutu, punguza utukutu. Unadhani wewe huko unakokwenda unamkomoa nani? Yaani ukiondoka sisi hapa tunakula maisha mazuri, wewe huko unaenda kuteseka tu. Ikabidi Rose asiondoke, wakarudisha mabegi ndani. Ila umesahau una pesa yangu. Rose akamwambia, sio pesa yako, ni yangu, umenipa mwenyewe, hii ni pesa yangu sasa. Sasa na nimetumia tu nauli. Ikabidi Alfred amwachie tu pesa. Baadaye mdingi hivi katinga tayari amesharudi kwenye kazi yake. Watoto wamefurahi kumwona baba yao. Mida fulani hivi Damian akamwambia Alfred kuwa kashaongea na producer na ataenda kushiriki mchezo. Dani ikawa furaha imezidi. Na furaha zaidi Alfred akakubaliwa bwana na Ese. Alifurahi sana, ikabidi atoke na gari. Akamchukua Ese, alikuwa akatoka chicha kishenzi, akamsifia pale. Kisha akatinga kwenye ndinga, wakasepa na mahusiano yao yakaanza hivyo bwana, na kila kitu kikawa sawa. Na hapo ndo ikawa mwisho wa hii movie ambayo inaitwa Alfred the Mischief. Tupia maoni yako, umeonaje unyama? Umejifunza nini? Kisha gonga like na kisha subscribe kwenye channel yetu ili wapate vigongo vikali kila siku. Ulikuwa unasikia sauti ya Mr. Coolman ama unaweza kuniita Jan Gabauer Official. Unaweza pia kunitafuta kwenye peji zangu za Instagram ama TikTok, natumia hivyo hivyo Jan Gabauer Official. Asante sana na bye.